E bwana, hapa ni stendi kubwa jijini Arusha ambapo tumekutana na wadau pamoja na mashabiki wa soka, na kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Kumbuka kwamba kwa siku ya jana walitoa thank you kwa Enoki Inonga, lakini pia kumbuka kwamba ishu ya Chama bado ni kizungumkuti pale klabu ya soka ya Simba. Sasa nimekutana na wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mkoani Arusha kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na ishu ya thank you ya Inonga, lakini pia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Lakini kuna wachezaji takriban wanne ambao inaelezwa kwamba huenda wakapewa thank you na klabu ya soka Simba. Kuna Sadio Kanoute, kuna Sari, lakini pia kuna Onana pamoja na Jobe. Ni wachezaji ambao inaelezwa kwamba muda wote kuanzia sasa hivi watapewa thank you na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa moja kwa moja tumezungumza na wadau hapa, mashabiki wa klabu ya soka Simba mkoani Arusha hapa stendi kubwa, kuzungumzia namna ambavyo mambo yalivyo pale klabu ya soka ya Simba, wanahitaji usajili wa aina gani, wachezaji wa aina gani. Basi moja kwa moja nazungumza hapa, lakini kumbuka kwamba mimi naitwa Godson Jackson. Kikubwa zaidi endelea kutufuatilia ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Kumbuka kwamba saa 8 kamili mchana, saa 11 mpaka saa 2 basi Simba wana jambo lao. Moja kwa moja tutazidi kukupa kile ambacho kinaendelea pale pale klabu ya soka ya Simba.
Majina anaitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania. Nipo live hapa stendi kuu ya mabasi Arusha. Mimi ni mwana Simba Sports Club. Nipo hapa kuongelea sakata la mchezaji wetu pendwa Chama kuondoka, wengine wanasema bado yupo mwana Msimbazi. Mimi niwaambie kitu kimoja, wapenzi wote kwa ujumla wa Simba, Chama ni mchezaji wetu. Viongozi wetu wamesema bado ana mkataba na Simba Sports Club, lakini niwaambie kitu kimoja, sasa hivi tupo kwenye usajili, kuna wachezaji wanamaliza mikataba yao na wengine washamalizana na timu. Sisi Simba tulikuwa na wachezaji wengi akiwemo Emmanuel Okwi, alikuwa king katika timu yetu, lakini na yeye akaondoka. Chama ni mchezaji mzuri, lakini sisi kawaida ya timu yangu ya Simba inaangalia maslahi ya Simba, inaangalia maslahi ya timu kwa ujumla. Hivyo basi kama Chama yeye mwenyewe akaona hatopenda kuendelea na Simba, Simba itaangalia maslahi yake mchezaji na maslahi ya klabu. Tumemwambia, akikataa basi tunamwachia. Uzuri wa Simba bwana, sisi hatuangalii mafanikio ya klabu tu, tunamwangalia na mafanikio ya mchezaji. Kama anataka tunamchukua, kama hataki tunamruhusu kuondoka. Hivyo basi, mashabiki, wanachama wa Simba, tukubaliane na matokeo yoyote atakayotokea. Kabaki Chama tutasema alhamdulillah, Chama kaondoka, basi wachezaji wengine wapo, walikuwepo wachezaji wengi na wakaondoka, na huyu pia alikuwepo ama yupo, na akiondoka tutapata zaidi ya yeye. Labda niwaambie kitu kimoja, unajua Chama na Simba Sports Club hawa ni wanaelewana sana. Sema Tanzania media ndio zina promote vitu kama hivyo. Ukizungumza na Chama, ukizungumza na Mo na uongozi wa Simba, ni watu ambao wanaelewana sana kabisa, na kila msimu walikuwa wanamwambia huyu mtu anahamia upande wa pili timu nyingine, lakini mwisho wa picha kinachotokea nini? Anakuwa pale pale kwenye timu yetu ya Simba. Hivyo basi tuachie uongozi, tumwachie Chama mwenyewe maamuzi yake. Sisi tuwasikilize viongozi wetu wanafanya kitu gani, na sisi tuwaamini viongozi. Labda nikwambie, mimi ni mshabiki wa Simba, napenda football pia kwa ujumla. Hamna namba 10 Tanzania kama Chama. Chama ni mchezaji mzuri, lakini kama hakutaki unaachana naye. Kama yeye mwenyewe akilizia kuwepo pale, tutakuwa naye, ila kama ataondoka tutamtakia kila la heri. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye timu yoyote itamhitaji huduma yake.
Naitwa Musa Diva. Kwa kweli bana, Simba ni timu yetu ambayo tunaipenda kutoka rohoni, lakini sasa kila ikifika msimu wa usajili inakuja habari ya Chama, mara kachukuliwa na Yanga, mara Chama hivi, wakati Simba ni timu kubwa, kila siku na wachezaji wakubwa. Hapo zamani kulikuwa na Zamoni Mogera, kulikuwa na Malota Soma Bojagla, sawa, kulikuwa na marehemu Ramazan Leni Maufi, au ndio walikuwa watikisa wazao wa Tanzania, Ramazan Leni Maufi namba 6 hiyo. Kulikuwa na Mtemi Ramazani namba 8, hao ndio wa zamani wa timu ya Simba ambao wametikisa, lakini walikuwa hawaringi. Sema kipindi hicho pesa ilikuwa hamna kwa kweli, lakini wao walikuwa wanajituma sana. Tu kama Zamoni Mogera, Golden Boy, akosi goli. Alikuwa akosi magoli. Huyo akiingia hapa na hapa, dakika 2 akichukua Malota Soma unasikia Mogera, kashafunga. Wachezaji wa zamani walikuwa sema katua hela ilikuwa hakuna, lakini wachezaji walikuwa wanajituma sana kushinda hata uchama wanaosema sasa hivi. Huyo Malota Soma alikuwa na uwezo binafsi.
Anatoka na kijiji. Sisi tumebahatika kumuona huyo Malota Soma Bojagla. Namba 6 kuna Lamba Zaneli Maufu. Anasema ambaye marehemu huyo. Umeona bwana. Namba 11 Sande Juma. Alikuwa anakimbia kweli kweli winga huyo. Akipiga cross anajua Malota anamkuta wapi, anamtengenezea Mogela goli. Kila shangaa sasa hivi Chama ndio mchezaji mzuri, lakini sasa sio kila saa, yani inafika msimu watu tusumbuke tunacho wachezaji. Simba na wachezaji wengi wazuri wa kisasa. Sasa walikuwa wanajituma kweli kweli. Alikuja Okwi kaondoka. Na mchezaji alikuwa yuko vizuri sana Okwi. Lakini sasa Chama basi kama Mo ameingilia kati atamaliza swala lake sawa, ni mchezaji mzuri. Lakini kwa kipindi hicho wachezaji walikuwepo kina Malota, sema wakati huo sasa hela ndio ilikuwa hakuna. Lakini ndio walikuwa wachezaji wazuri sana ambao wakiingia mwenyewe unajua hapa leo timu iko vizuri. Kama na Chama wa Simba, Chama ni mchezaji mzuri sana. Lakini sasa inapofika msimu huu anakuwa anasumbua. Kwa hiyo mpaka tunaona basi aondoke, watakuja wachezaji wengine, watakuwa watu wazuri. Wachezaji Simba wachezaji wamepita wazuri kweli kweli, tena wengi. Kwa hiyo sasa mimi naona kama anaenda akapata manufaa huko kwingine, kama kuna hela aende. Kama Mo atambakiza basi sawa, lakini mchezaji mzuri. Inonga beki mzuri, lakini kwa hapa mwishoni alikuwa anatuuzi. Mwishoni alikuwa anatuuzi kweli kweli. Mchezaji mzuri, lakini mwishoni alikuwa anatuuzi. Unamuona kabisa anaanguka, anajifanya kaumia, hataki tena kuendelea, anatoka ili aingie mchezaji mwingine. Alafu baadaye kwenye benchi unamuona kabisa anamcheka yule mchezaji ambaye aliingia badala yake. Lakini Mungu akamsaidia yule mchezaji aliyeingia. Kuna mechi moja ya Yanga aliingia mchezaji mmoja anaitwa Kazi. Mungu akamjalia Kazi kacheza vizuri, na kama anapata nafasi yule mchezaji ni mchezaji mzuri yule mtoto, atakaa vizuri. Lakini kuliko mchezaji ambaye anakuwa analingalinga. Ni mwishoni Inonga alikuwa analinga sana. Ni mchezaji wetu akiwa alikuwa mwishoni alikuwa anatulingia sana. Bora aende. Hapo hapo Kazi atacheza vizuri. Kwa mchezaji wa Coast amekuja mchezaji mzuri. Shamaloni mchezaji mzuri anabaki huyo. Shamaloni mchezaji mzuri.
Kwa Chama Simba inatakiwa ile Chama wasimng'ang'anie. Chama sio mchezaji, walikuja kuneoku waliondoka na Simba bado iko vile vile. Kama Chama anataka kuondoka aondoke, atuachie timu yetu, sio lazima kuwa pale Simba. Kuna wachezaji wakali wanakuja kusajiliwa pale Simba. Yeye kama Chama anataka kuondoka aondoke, kuna wachezaji wakali wanakuja yeye Simba. Simba ya mwakani, Simba ya mwaka huu ni inakuja kuwa Simba kubwa sana Afrika. Tunaenda kuchukua kombe la shirikisho. Chama anacholingia yeye kwa sababu Simba hajapata namba 10, lakini sasa hivi namba 10 ipo, ishatafutwa namba 10 ya Chama. Na Chama hata akiondoka sasa hivi acha aondoke tu, sio lazima awe pale Simba. Tuna wachezaji wengi. Yaani inatakiwa Chama aondoke, Mo asimbembeleze. Kama hiyo hela aliyowekewa, kama hataki aondoke zake tu, sio lazima. Kuna wachezaji zaidi ya Chama. Kabla ya Chama kulikuwa kuna wengine, na kabla ya Chama tujamjua kulikuwa kuna wengine, kuna Miquissone wameondoka, tumefanya maamuzi magumu. Yeye Chama ni nani? Lazima tufanye maamuzi kama klabu ya Simba, aondoke, tuingize vifaa vingine, tufanye vizuri hata huko klabu bingwa, hata huko shirikisho tufanye vizuri jamani. Kwa Inonga kuna mabeki zaidi ya Inonga. Yule kwanza alikuwa analeta, kuna ile mechi ya Yanga, yule kwanza ndio kauza kabisa. Ile mechi ya Yanga yule ndio kauza. Yaani alikuwa achezi ile inavyotakiwa. Unaona? Ana anajifanya kaumia, anajifanya eti anarukaruka cha, ana hata Inonga hata haijaniumiza roho. Kuna mabeki wanakuja wa maana. Wa kutosha kabisa.
Majina yangu naitwa Baraka Senyaili Palanjo. Klabu yangu ya Simba na napenda kutoa ushauri wasimwache kumchukua Joshua Mutale na Makabili Lepo wa Al Hilal.